Simba wana wachezaji mafundi zaidi kuliko timu yoyote ile kwenye nchi hii.
Of course, I believe that.
Sawa.
Even
Lakini shida ni moja tu.
Hawa kusogea.
True. Kweli.
Hapo aliposema mafundi zaidi, nilikuwa nataka nimuulize tu kuliko Yanga.
Sasa kuliko timu
Hiyo
Kuliko timu yoyote hapa nchini.
yoyote nchini, sina maana Yanga iko wapi? Yanga iko Uganda au
Abdulrazak,
Kwa nini tunaenda kwenye kivuli cha timu yoyote?
No.
Si ambazo
Kwani ligi inasema na Yanga tu?
Ngoja, kwani wewe unaelewa nini?
Kwani mnaposema mashabiki wa Simba wanapata tabu, hawachezi kama Yanga? Na Jemedari anaposema kwamba Simba mmoja mmoja ni wazuri kuliko Yanga.
Ah ah.
Kwa nini niseme Yanga?
Kwani useme hivi?
Abdulrazak,
Timu ziko nyingi.
Sawa, lakini hapa tumetoka kusema kwamba Simba wanapata tabu. Wilson akajaribu kuiweka sawa kwamba Simba wanapata tabu kwamba wao hawachezi vizuri kama Yanga.
Wakiziangalia Simba zao.
Wakiangalia wanaenda na si unasema wanaenda na picha za Yanga
Wanaenda na picha za Yanga,
Kwenye shindano hilo.
Ndio maana nikasema kwa hiki anachokisema Jemedari kwamba mmoja mmoja wachezaji Simba wazuri kuliko wa Yanga.
Kwa nini? Mimi sizungumzii Yanga sasa. Mimi nasema hivi.
Hapo sasa
Niliwahi kusema hapa kwenye Sports HQ. Hivi hakuna timu ina performance nzuri kwenye nchi hii kwa misimu miwili mfululizo kuliko Yanga. Hakuna.
That's true.
Kwani nikisema hivyo Simba si wapo?
It's true.
Kwa hiyo nilipaswa kuisema kuliko Simba.
Simba kuliko Simba, hapana.
Kwa nini? Nchi hii kwani ina Simba na Yanga tu?
Ina timu nyingi.
Ina timu nyingi. Ndio maana nasema hakuna timu kwenye nchi hii kwa imani yangu ina wachezaji mmoja mmoja wazuri kulikoni Simba. Si Yanga wako humo humo. Kwani kuna shida gani?
Kuna sehemu kuna sehemu ulikuwa bado una nani Jemedari?
Kwa lazima nihitaji Yanga specific?
Hebu rudi pale.
Tumalizie hapo kwa sasa ili tuendelee.
Mimi
Tatizo mnanikatisha mpaka nilipokuwa nasahau.
Hajamaliza. Kuna sehemu mimi bado na mimi ndio nasema Subiri basi tu.
Sehemu ipi sasa kiungo ndo mkumbushe? Mkumbushe.
Tena naomba nikujazie sehemu ambayo nitakiwa uzungumzie pia pale. Fanya comparison pia mechi iliyofanyika Ndola
Wazee wetu hao, ukiwa katisha katisha
ambayo Baleke alikosa goli ngapi? Nne.
Nne.
Right? Remember hii. Goli ngapi?
Nne.
But doesn't matter kwamba amekosa goli nne ukasema unaona wale tulipo draw 2-2 alafu Baleke peke yake alipoteza goli nne na nafasi nne za wazi ambazo za kufunga ile. Ukiona kama ndio labda hii performance ilikuwa the best performance. Still tunarudi pale pale.
Umeshakumbuka?
Tayari?
Ehe.
Kwa nini mimi nasema wachezaji? Unajua mechi ngumu huwa zinatengeneza nafasi chache sana za kufunga. Ukiwa na mchezaji ambaye anakosa nafasi nne, maana yake unatengeneza matatizo kwenye timu yako. Na swala la mchezaji kukosa linaanza na mchezaji mwenyewe kuliko ni kocha.